Nafasi mpya za ajira kwa mwaka 2025. Usikose nafasi hii ya kipekee, kaa nami hadi mwisho, tutajifunza wote kwa pamoja na tutajua nini kinachohitajika katika nafasi hizi za kazi. Tarehe 1 Julai 2025, mkurugenzi wa mji Mbulu alitangaza ajira mpya baada ya kupata kibali rasmi kutoka Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma. Nafasi hizi ni sehemu ya utekelezaji wa ajira kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Nafasi zilizotangazwa ni kama ifuatavyo: Msaidizi wa kumbukumbu daraja la pili nafasi 5, dereva daraja la pili nafasi 5, mwandishi mwendesha ofisi daraja la pili nafasi 2. Kwa jumla nafasi 12 zipo wazi na huenda moja ikawa yako. Sifa za waombaji. Kila nafasi ina sifa zake za msingi. Kwa mfano, msaidizi wa kumbukumbu anatakiwa kuwa na diploma ya record management, dereva awe na cheti cha kidato cha 4, leseni daraja E au C na mafunzo ya msingi kutoka VETA, na mwandishi mwendesha ofisi lazima awe amefaulu uhazili pamoja na hati mkato kwa Kiswahili na Kiingereza, maneno 100 kwa dakika. Maelezo muhimu ya kutuma maombi. Picha ya mtu, picha ya passport size lazima utume katika maombi yako, lakini pia unatakiwa kutuma maombi kupitia njia ya Recruitment Portal kwa njia ya kimtandao. Maombi yote yatumwe kwa njia ya kimtandao kupitia Recruitment Portal. Hiyo ni portal.ajira.go.tz. Na kumbuka, mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 14 Julai 2025. Hakikisha unaambatanisha vyeti vyako vilivyothibitishwa na wakili au mwanasheria. Kutuma maombi ya kazi si tu kujaza fomu, ni hatua ya kujijenga. Hakikisha CV yako inaeleweka, ina uhalisia na inaonyesha kwa nini wewe ni bora kuliko wengine. Na kumbuka, usitumie vyeti vya kugushi. Serikali itakuchukulia hatua kali dhidi ya udanganyifu huo. Hii ni fursa ya kipekee kwa wakazi wa Manyara na Watanzania wote. Fursa hazisubiri, zinaliwa na walio tayari. Jina langu ni FEABOY na hii ni safu yetu ya ajira serikalini Tanzania. Like, share na subscribe ili usipitwe na tangazo lolote la ajira. Kwa heri ya kuonana kwenye video ijayo. Asanteni na karibuni.